Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tunafanya mahafali hii ya 24. Shule ina jumla ya wanafunzi 829, ikiwa wavulana ni 409 na wasichana ni 420. Kati ya hao wanafunzi 380 wanakaa bweni na wanafunzi 449 wanakaa kutwa. Shule hii ina wafanyakazi 47, ikiwa walimu wako 30 na wafanyakazi wasiokuwa walimu 17. Ina vyumba vya madarasa 26, maabara 2 na majengo mengine muhimu ya kutolea elimu ya sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika masuala mbalimbali kama vile taaluma, elimu ya kujitegemea, masuala ya nidhamu pamoja na michezo mbalimbali. Kwa upande wa taaluma tumefanikiwa kama ifuatavyo. Tunayo jedwali la kidato cha 4 ambayo tumeonyesha kwa miaka 5, lakini kwa sababu ya muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nisome kwa asilimia. Mwaka 2019 tulifaulisha kwa asilimia 94.4, 2020 tulifaulisha kwa asilimia 98, 2021 kwa asilimia 100, 2022 kwa asilimia 100 na 2023 kwa asilimia 100. Maana yake hapa hakuna aliyepata 0. Lakini pia tunao jedwali la kidato cha 6, Mheshimiwa mgeni rasmi. Shule hii tangia ianzishwe kwa kidato cha 6 ufaulu ni asilimia 100. Lakini kipekee niseme miaka miwili ambayo shule hii imekuwa kinara katika mkoa wa Mbeya. 2021 tulikuwa na 151, 221 tulikuwa na division 3 moja tu. Hapo tulikuwa na wanafunzi 73 asilimia 100, lakini 2022 tulikuwa na 140, 213, division 3 ikawa ni moja. 2023 tulikuwa na 150, 221 na 3 4, nako tulikuwa na asilimia 100. Hii yote ni kwa sababu ya juhudi ya walimu, taaluma inapanda kwa hali ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya mafanikio mengine ni mahusiano mazuri baina ya shule na jamii. Kwa kipindi cha miaka hii tumefanikiwa kuimarisha uhusiano wa shule hii na jamii inayotuzunguka, jambo ambalo limesaidia kuongeza idadi ya wanafunzi, na washukuru sana wafuatao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako nishukuru bodi ya shule kwa ushirikiano mzuri wanaotupa, nishukuru management ya shule, nishukuru watumishi wengine wote, lakini nishukuru pia viongozi wa chama na serikali, nishukuru wadau mbalimbali, niwashukuru sana mabalozi, mabodaboda, watendaji wa vijiji na kata, wenye viti wa vitongoji, viongozi wa chama kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya mkoa, wote wamekuwa chachu kubwa sana katika maendeleo ya shule hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nawapongeza sana watumishi wenzangu kwa maana ya management ya shule hii kwa namna ambavyo wanaisaidia shule hii. Hatimaye leo hii tuna ongezeko kubwa sana la wanafunzi, ambapo kwa ulinganifu mdogo tumeweka, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2021 shule hii ilikuwa na watoto 345, lakini kwa kipindi hiki kifupi tunazungumza ina wanafunzi 829. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kuwa na mazuri yote hayo, changamoto hazikosi. Tuna changamoto tunayo kubwa moja ya wazazi kuchelewa au kushindwa kabisa kuwalipia hao wanafunzi. Niseme Mheshimiwa mgeni rasmi, hao wanaohitimu leo kwa siku chache zilizobaki kuingia kwenye mtihani tunawadai zaidi ya milioni 47. Lakini kuna uchakavu wa majengo ambao umesemwa, tuna ukosefu wa maji ya kutosha, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maana tunatumia maji ya BEWASA, napofika kiangazi inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo tunahitaji angalau tuimarishe pale. Matarajio yetu ya baadaye, Mheshimiwa mgeni rasmi, shule inatarajia kufanya yafuatayo ili kuboresha mazingira ya kujifunzia na ufaulu wa mitihani. Kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia kujenga maabara kubwa ya sayansi. Hii Itapelekea wanafunzi kusoma kwa uhuru zaidi ya ilivyo sasa. Lakini pia kuendeleza ukarabati wa miundombinu chakavu kama vile madarasa, mabweni. Kuboresha huduma ya zahanati ili iweze kutoa huduma kwa jamii inayotuzunguka, lakini pia kuendeleza juhudi za kubadilisha madawati yawe ya kisasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia kuwa na shule ya watoto wadogo, Pre and Primary School. Lakini pia kuifanya Mbalizi kuwa kitovu cha elimu hapa nchini na kimbilio la Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ya Mbalizi inawashukuru wazazi wote kwa kutuletea watoto kuja kusoma katika shule yetu. Tuna imani kubwa elimu walioipata kwa miaka miwili itawasaidia kufanya vizuri sana katika mtihani huu wa mwisho na kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha, kwani elimu ni ufunguo wa maisha. Hitimisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie nafasi hii kukushukuru tena kwa kukubali mwaliko wetu kuja kushirikiana nasi katika mahafali ya leo. Mwaka huu tunao wahitimu wa kidato cha sita 239, wasichana 170, wavulana 69. Vijana hao wamelelewa vizuri, hivyo tunategemea watakuwa chachu ya maendeleo ya taifa letu.
Nipo hapa kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania, Mheshimiwa Ali Salum Hapi. Amedharurika kutokana na majukumu ya kazi ambayo tumepewa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Imebidi nije mimi nimwakilishe kwa niaba yake. Kwa kuona ninafaa mimi kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya kidato cha sita mwaka 2024, kwani wapo wengi sana ambao wangekuwa waalikwa, lakini mkaona na ikawapendeza mimi kuwepo hapa leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana, Mungu awabariki. Kutokana na risala ya wahitimu, risala ya mkuu wa shule pamoja na taarifa ya shule, ninao mambo machache ya kuzungumza kama ifuatavyo. Nipende kutoa pongezi kwa shule na uongozi mzima na bodi kufanikisha mambo muhimu yafuatayo. Kwanza, kuinua taaluma. Kwanza kabisa nianze kwa kutoa pongezi kwa mkuu wa shule, bodi ya shule na uongozi wa shule na watumishi wote na wanajamii wote na wananchi wote wanaozunguka eneo la shule yetu hii ya Mbalizi Sekondari, kwa kushirikiana na bodi ya shule kuipandisha kitaaluma shule ya sekondari Mbalizi. Shule ya sekondari Mbalizi imetuheshimisha. CCM oye! Jumuiya ya wazazi oye! Imetuheshimisha sana wazazi wa Chama cha Mapinduzi Tanzania kwa kufanya vizuri kwenye matokeo ya mitihani ya kitaifa ya kidato cha sita kwa kushika nafasi ya kwanza kwa miaka miwili mfululizo, yaani 2021 na 2022. Mkoa wa Mbeya una nafasi ya 30, mkoa wa Mbeya na nafasi ya 34 kitaifa kati ya shule 610 zilizofanya mitihani mwaka 2021 na 46 kitaifa kati ya shule 644 zilizofanya mitihani mwaka 2022. Na mwaka 2023 wanafunzi wote walifaulu kwa kupata daraja la kwanza, la pili na la tatu. Niombe muendelee na jitihada hizo, na ninaamini kwamba mwaka huu mtafanya vizuri zaidi kwa matokeo ya mitihani ya kidato cha sita. Ikiwezekana mtashika nafasi ya kwanza kitaifa kutokana na